Ni katika mwendelezo wa kikao kazi kwa watendaji wa shirika la posta nchini Tanzania, ambapo kwa ofisi ya Zanzibar wameamua kufanya kikao kazi hichi nje ya mji wa Zanzibar, Jambiani, mkoa wa Kusini Unguja, wakiamini utulivu utasaidia katika kupata mawazo sahihi ya kuimarisha huduma.
Naomba niwasisitize kupitia kikao kazi hiki mkajadiliane kwa uhuru, wazi na kwa kuheshimiana, ili mijadala yenu iwe na tija kwa shirika letu. Lakini pia msisahau kutumia fursa hii kushiriki matukio mbalimbali ya kijamii yanayoondoa msongo wa mawazo, yani stresi, na kuleta furaha kama vile michezo na burudani.
Kikao kazi hiki kimeanza na taaluma ya kiafya itakayodhibiti msongo wa mawazo kazini na wale wanaostaafu, jambo ambalo litasaidia kufanya kazi kwa uadilifu na maisha bora kwa wastaafu mara baada ya utumishi wao, kama ambavyo mtaalamu wa saikolojia anavyobainisha.
Afanye kazi kadiri yawezekanavyo, lakini msongo wa mawazo auepuke nao. Na anafanya vipi? Kwanza hakikisha anafanya kazi kazini na inaishia kazini. Asipende kuchukua kazi kuja kufanya nyumbani. Awe na muda wa mapumziko. Kama anatakiwa achukue likizo, basi achukue likizo kwa mwaka mara moja.
Kikao kazi hichi pamoja na mambo mengine kimejadili utendaji kazi na mwelekeo wa shirika la posta nchini Tanzania kwa ujumla wake, jambo ambalo litaenda kuimarisha utendaji katika kipindi hiki cha posta ya kidigitali.
Safari inayokuja basi niwaombe tusogee kidogo. Hayo ndio mafanikio. Yaani unatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata mkifika 105% mtakuwa mmefanya kitu kikubwa sana. Haipendezi mkarudi nyuma. Kwa hilo kwa kweli ni waombe sana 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 tuendelee kupambana na hili ili kuweza kufanikisha malengo ya shirika kwa upande wa Zanzibar.
Elimu hii imewafariji sana watendaji hawa, ikiambatana na kukabidhi zawadi kwa watendaji bora na wastaafu.